Hoye! Mombasa hoye! County 001 Kenya nzima hoye! Mama Zamzam hoye! Mzasindadze. Hey, ni mzima. Acha Kishutu hoye! Mimi nimekuja Mombasa, niko home hapa. Naitwa Mheshimiwa Mbeyu Mwanyanje, Mama Lao, Mama G, Mbeyu Bomo, kutoka kule Kilifi, toto la Baba Raila Amolo Odinga. Yaani niko Mombasa, niko home, siko home. Mimi huyu Zamzam nampenda sana. Unajua mimi kitwa Mama Lao kule Kilifi 003, ndo Mama Lao Mombasa 001. Kweli uongo? Sisi tunapendana sana. Unajua mimi ni senior saizi. Mimi niko kipindi ya pili, mwambao huu wa pwani kutoka Lamu mpaka kule Kwale. Sasa tukikaa pamoja hivi wanachukua gomba kutoka kwangu hawa. Hii ya women rep wanatoa gomba kutoka kwangu hawa. Mimi nawapenda hii kazi wanafanya. Alinipigia simu usiku sana last week, ananiambia nataka kuona. Unipigie hilo debe la tutamu tu, napigwa vita Mombasa. Mwampiga vita Zamzam ninyi? Wanaompiga vita washindwe katika jina la Yesu. Leo ni Sunday. Washindwe wasishindwe? Sasa hata hajamaliza miaka mitatu, vita vya nini? Wivu si wivu? Wivu si wivu? Washindwe. Mwache na malize miaka yake 5, aende tutamu kama mimi ambao niko tutamu na ngoja 3 tamu huko Kilifi hivi. Halo? Nataka tuelewane hapa. Waziri Joho ukiwa hapa, Simba yani 0010, gavana ukiwa hapa, si tunataka kuambia watu wetu ukweli. Halo vijana tulieni. Tunataka kuambia watu wetu ukweli ndani ya pwani. Wajinga waliisha Kenya. Na hakuna wajinga pwani, kweli uongo? Hakuna mtu atakuja kutuambia ati ho one term so what? Baba aliwaambia one term so what? Yaani Gachagua unshindwa hata kwenda raundi nusu uongozi. Watu waambia si one term, utaweza nini wewe? Ameshindwa na nusu raundi, hakushindwa. Gachagua nusu raundi ya uongozi ilimshinda, haikumshinda? Sasa ni ipi anatafuta? Ipi anatafuta? Na mheshimu sana mamangu Martha Karua. Lakini tuambie ni lipi umekuwa kwa serikali miaka yote umefanyia kina mama kama hivi Zamzam anafanya ndani ya Mombasa? Martha Karua, tuambie ni mkutano wa kina mama uliweka wapi ndani ya Kenya tukusifu kwa wayaweza haya maji Ruto anayo yaoga. Niseme nisiseme? Ati Eugene Wamalwa. Sasa mambo gani haya? Haya, huyu babangu Kalonzo Musyoka naye watermelon. Haya utuambie nini hii Kenya? Tuambie tusiwaambie? Haya Ruto hayawezi. Kweli uongo? Niseme zile faida si tumepata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Niseme faida. Mawaziri wawili. Mawaziri wangapi? Mvurya na Sultan Hassan Ali Joho. Ni mawaziri si mawaziri? Tushawahi kuwa na mawaziri wawili hii Kenya uongozi wote uliopita. Tumewahi hatujawahi? Tumewahi hatujawahi? Kwa mara ya kwanza ndani ya pwani tuko na PS watano. PS wangapi? Haijawahi kuwa uongozi tangu 1963. Tuko na PS wetu kijana mdogo kutoka kule Bamba Ganze Zariguta Karinena. PS mdogo miaka 29 ndani ya Kenya, serikali ya Kenya Kwanza, Fikirini Jacobs. Hebu mpigeni makofi pale yuko. Tuko na PS wa transport Mohamed Dagar, anatoka Pwani. Kweli uongo? Tuko na PS wa education, science and research, Professor Abdulrazak Shaukat. Mwamjua? Atoka Pwani, hatoki Pwani? Kuna Abdullahi Abubakar Mohamed wa kutoka Lamu. Tumewahi hatujawahi? Nimsahau nani?
Faruku CPS huyu. Mwadime PS Leba. Sasa sisi ni lini tutaambiwa saa hizi tuimbe ati ho one time round moja kushindwa, sema tu one time utaweza? Sisi tuko ndani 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 na hatutapigana vita vya wenyewe. Waziri Joho yuko hapa alituambia hivyo, vita vyao wapigane wenyewe. Tunataka maendeleo. Tunataka nini? Mwataka maandamano, mwataka maendeleo. Mwataka maandamano, mwataka maendeleo. Huko kupata risasi mguu au kupigwa risasi, wewe umeenda maandamano? Kama hukuenda, ukija hapo upate pesa. Sasa tusidanganywe. Tusidanganywe. Sisi wa Kilifi tunajivunia affordable housing ishaanzishwa na Rais Dr. William Ruto pale Tezo Ward. Alikuja kuanzisha jiwe la msingi mwenyewe. Ni faida si faida? Akatupa Waziri Joho, waziri wa mining, ambao mimi ni mwanakamati wake kule ndani ya bunge. Yale madini ameanza kuvumbua saizi ndani ya Kilifi kule Taita. Hebu mpigeni makofi huyu waziri Sultani hapa. Ndani ya Kilifi akiwa waziri wa blue economy, uchumi samawati, ashajenga fishport pale Old Ferry Kilifi. Ni faida si faida? Ni serikali ya Ruto si serikali ya Ruto? Wanatudanganya, wanatuletea nini? Waje kwa magari ho, ilikuwa ikawa, mlikuwa ndani ya serikali hamjafanya kitu na hamfanyi kitu. Waje hapa walete milioni 10 kwa Zamzam tujue wanaviweza. Wanaviweza hawa? Hivi Gachagua kwenda Amerika hawana la kufanya, hawawezi tembea. Ni aibu si aibu? Wanataka uongozi wafanye nao nini? Waziri Mvurya. Yaani sisi twashukuru, sisi wa Pwani, magavana wa kwanza ndani ya Pwani watatu wote wako ndani ya serikali. Nitaje nsitaje? Mvurya ni waziri si waziri? Alikuwa gavana wa Kwale. Gavana wa Kilifi Amason Jeffa King. Waziri wa kwanza 003 Kilifi ndio spika wa Senate ndani ya Kenya. Tumewahi hatujawahi? Waziri wa mining na blue economy. Gavana wa kwanza 001 Hassan Ali Joho ni waziri si waziri? Sasa tunataka nini? Nani atudanganye? Hizi faida tumepata ndani ya Kenya, atudanganye? Haya, wacha nianze. Constituency ya nani? Hii constituency ya nani? Machele tutamu si tutamu? Mzee Simba tutamu si tutamu? Bezimba ni tutamu si tutamu? Mishimboko itakuwa ni 3 tamu kule Likoni. Zamzam Mama 001. Mwasemaje nini? Tu Gavana 001. Gavana Abdul Swamad tutamu si tutamu? Alafu Waziri Joho, wajua Waziri Joho anaenda ndani ya serikali. Faruk, serikali tutam, waziri tutam, alafu anakuja kuwa rais wa kwanza kutoka Pwani. Kweli uongo? Gavana Joho tutam si tutamu? Rais Ruto, Daktari Ruto. Yaani haya nimezungumza yote. Alafu one time wafiri tumepata hii one time hatujamaliza. Tumepata haya yote. Ikiwa two term tutapata wangapi? Yule anasema Rais Ruto, Daktari two term. Nyosha vidole kama mimi. Rais Ruto two term, two term pale huko two term. Apewe asipewe? Two term Rais Ruto apewe asipewe? Two term apewe asipewe Mombasa? Mungu awabariki na wapenda. Mama Lao, Mama G, Mbeyu Bomu kutoka kule Kilifi. Asanteni sana. Oh, pesa, leta pesa, leta pesa.
Sema tu, tangaza.
100,000. Si watu na mapeni bana. Afri mama Lao tu mapeni.
Asante sana. Mnataka kusikia mambo kidogo kutoka kule Lamu, eh? Hebu tuite Captain Ruweida kutoka Lamu, mpigieni yeye makofi na vikelekele.
Aye. Amuyambo. Salamani.